Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naitwa Tajiri Kihemba, ni afisa uhusiano na mawasiliano wa NEMC. NEMC tuko hapa kwenye maonyesho ya wiki ya madini Tanzania, ambapo kama taasisi pekee inayodili na masuala ya mazingira na kusimamia sheria ya mazingira ya mwaka 2004, tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu ya utunzaji wa mazingira, lakini pia tuko hapa kwa ajili ya kueleza zile core function, yani majukumu makuu ya NEMC. Kwa hiyo tuko hapa kuanzia tarehe 20 mpaka tarehe 27 kwa ajili ya kutoa elimu ya uhifadhi na usimamizi wa mazingira. Lakini kwa sababu ni wiki ya madini Tanzania, na sisi NEMC tuko na mradi wa kudhibiti matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo wa madini hasa dhahabu. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kutoa elimu pia kuhusiana na namna salama ya matumizi ya zebaki. Mradi wa kudhibiti matumizi ya zebaki kwa wachimbaji wadogo au EHPMP ni mradi ambao unasimamiwa na Benki ya Dunia na sisi NEMC ndio watekelezaji wa mradi huo, japo tunashirikiana na wadau mbalimbali wakiwemo GCLA, amini mamlaka ya mkemia mkuu wa serikali kwa ajili ya kutoa elimu ya matumizi sahihi ya zebaki. Mradi huu unatekelezwa na nchi kama 7 hivi, na sisi Tanzania ni moja ya nchi ambayo inatekeleza mradi huu. Na mradi huu kwa Tanzania unatekelezwa katika mikoa 7 ambayo ni Mara, Mwanza, tuna Shinyanga, tuna Geita, tuna Singida, tuna Songwe, lakini pia tuna Mbeya. Dhumuni la kuwepo kwa mradi huu ni kutekeleza yale matakwa ya National Action Plan, yani mpango wa taifa wa 2025 ambao inatutaka sasa kupunguza matumizi ya zebaki nchini. Lakini pia tunatekeleza matakwa ya mkataba wa Minamata ambao Tanzania ni nchi mwanachama kwenye mkataba huo wa Minamata ambao inatutaka kupunguza au ikiwezekana kuondoa kabisa matumizi ya zebaki hasa katika shughuli za uchenjuaji wa dhahabu nchini, amini duniani. Kwa mkataba wa Minamata unataka dunia nzima kuondoa matumizi ya zebaki, na hii ni kutokana na athari ambazo zinatokana na matumizi ya zebaki katika afya ya binadamu, lakini pia katika masuala mazima ya kimazingira. Kwa hiyo kwa sababu mpango wa taifa unataka kupunguza hayo matumizi ya zebaki, basi sisi nchini hatujakataza matumizi ya zebaki, lakini tunahitaji zebaki hii iingie kwa utaratibu ambao umewekwa ili sasa tuweze kuidhibiti. Na mradi unakwenda kujenga pia kujenga uelewa na uwezo wa taasisi zetu katika kusimamia matumizi ya zebaki, lakini pia tunakwenda kutoa awareness, kutengeneza uelewa kwa wananchi na hasa wachimbaji wadogo kuhusiana na matumizi sahihi ya zebaki.
Naitwa Gabriel Masanyiwa, ni mhandisi uchenjuaji kutoka NEMC. Madhara ya zebaki yapo katika mazingira lakini pia na kwa afya ya binadamu, hasa tunapoongelea wachimbaji wadogo ambapo ndipo kwa moja kwa moja ndio wanaathirika na zebaki. Kiafya zebaki inaathiri ubongo, utakuta mtu anapata anasahau sahau, anapoteza memory, lakini pia kuna msongo wa mawazo na kingine anakuwa na mawazo mawazo, unaona. Lakini pia zebaki hii inaathiri figo. Kadri mtu anavyokuwa karibu na matumizi ya zebaki au anavyotumia ile zebaki, figo yake inaenda inaathirika, na baada ya muda unaweza kukuta figo imeharibika. Kingine pia inaathiri via vya uzazi, ambapo matokeo yake inapelekea kuzaa watoto wenye mtindio wa ubongo, lakini na madhara mengine ya kiafya kwa watoto. Na kingine pia Inasababisha shida ya mapafu. Utakuta mtu anapata matatizo ya mapafu kadri anavyotumia, inaweza kaletea mapafu, ikapelekea mapafu yakaharibika. Hayo yote ni madhara ya zebaki. Lakini pia tukija kimazingira, inaharibu vyanzo vya maji. Na tutambua kwamba kwenye vyanzo vya maji kama maziwa na mito na bahari kunakuwa pia na viumbe kama samaki. Sasa wale samaki wanavyopata ile zebaki wanakula, lakini bado na yale maji yanakuwa yamechafuka. Kwa hiyo utajikuta sisi ambao pia ni watumiaji wa ile zebaki, hiyo hali inaturudia na sisi tunapowatumia wale samaki. Unaona? Na kingine pia inaathiri udongo. Kwa ile mimea ambayo sisi tunaitegemea kama vyanzo vya chakula inakuwa tayari imeshapata mercury. Kwa hiyo ule udongo unakuwa umeshaathirika na zebaki, na matokeo yake shida inarudi pia kwa sisi viumbe kama binadamu na viumbe wengine kama wanyama ambao sisi tunategemea kwa ajili ya chakula. Na kingine pia inaleta shida kwenye mfumo wa hewa. Hewa hii ambayo tunaivuta sisi, ambayo ndio chanzo cha oxygen tunayoipata, unapokuwa unatumia ile zebaki, mfano kwa wachimbaji wadogo wanapokuwa wanachoma ile dhahabu, kabla ya kwenda kuchoma ule uchomaji wa mwisho wa kutumia moto mkali ili waweze kuongeza ubora, ule moshi tunavovuta au ule mchimbaji anapovuta ule moshi unaenda kuathiri mapafu, matokeo yake inaweza kumletea shida kama nilivyoelezea hapo awali ya mapafu. Lakini pia kingine inaharibu ule mfumo wa bioanuwai, wale viumbe hai kwenye mazingira, na matokeo yake inaharibu pia ule muundo sasa wa ule mzunguko wa chakula kutoka kwa mnyama mmoja kwenda mwingine. Mfano tumeona sisi kama wachimbaji tunavyotumia ile mercury kwenye kukamata ile dhahabu au zebaki, matokeo yake inaenda kwenye vyanzo vya maji. Huko kwenye vyanzo vya maji kuna samaki. Hao samaki sisi tunawala, lakini bado pia yeye inaenda kwenye udongo. Kwenye udongo kule kuna wale viumbe hai au tuseme miti ile ambayo sisi tunaitegemea kwa chakula, mfano mihogo, mahindi na vyakula vingine vyote. Ambao baadaye matokeo yake yanarudi pia kwetu, tunapata madhara yale yale.